Hello, habari. Naitwa Mr. Baisam, natokea Zanzibar na nimejikita sana kufanya kazi na kujifunza mambo haya ya online ni takriban kwa miaka 5 sasa. Sasa leo hii tungependa tujifunze kidogo sana kuhusu hii Royal Q. Okay, watu wengi sana wana kiu ya kutaka kujua kivipi robot linaweza likawasaidia kufanya trade, kwa sababu wengi wao huwa wanapoteza fedha nyingi kwa kujifunza kwa walimu mbalimbali. Baada ya kishajifunza kwa walimu kumbuka huko ametoa pesa kujifunza, alafu anakuja akitaka kufanya trade inabidi atoe fedha nyingine ya kufanya trade, lakini haitoshi, pia inamhitaji atumie muda ambao yeye atakaotumia kufanya hiyo trade. Okay, sasa hivi dunia imebadilika sana, imebadilika sana kiasi kwamba mambo mengi watu huwa wanatafuta urahisi wa kutengeneza pesa in passive income, yani kutengeneza pesa hata kama yeye mwenyewe hayupo. Kwa hiyo kama utaamua kufanya manual trade ama kufanya biashara hizi za kununua na kuuza hizi trade, basi itakuhitaji wewe uwepo wa masaa yote yale, uwepo katika simu yako au uwepo katika hiyo shughuli ambayo unaifanyia kazi. Lakini sasa hivi kuna urahisi, okay, kuna urahisi wa robot hili ambalo utalipata settings za kawaida na setting hizo ambazo utaeleza wewe unataka kufanya trade kwa namna gani na utasaidiwa ama robot hili ama setting hizi zitakusaidia wewe kutengeneza faida kwa mujibu wa vile wewe ulivyoziseti. Sasa twende moja kwa moja tuangalie Royal Q ni kitu gani, lakini tukumbuke tu kwamba hapa nitafundisha kwa ufupi. Tutafundishana kwa ufupi sana. Ukitaka kujua kiurefu zaidi basi usisite kujiunga katika Zoom zetu, Zoom presentation, ili uweze kupata yaliyo ya ndani zaidi. Okay, Royal Q, karibu katika Royal Q. Na Royal Q hii ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzwaji wa marobot, na maroboti haya huwa yanaitwa Royal Q. Sasa Royal Q sio robot kama labda lenye mavyuma vyuma kama unavyoona hapa kwenye picha, bali hii ni software. Ni software ambayo isiyogusika, unaichukua unaingiza katika wallet yako na wallet yako itakuwa inafanya trade. Okay, yes, itakuwa inafanya trade. Sasa tuangalie Royal Q ni kitu gani. Ufahamu mfupi kabisa kuhusu Royal Q. Royal Q ni super intelligence application ambayo inafanya trade automatic katika muda mwafaka kwa kutrack data kubwa ama tunaziita algorithm katika market kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Okay, kwa hiyo hii ni application ambayo itakusaidia wewe kufanya kazi masaa 24 katika siku 7 za wiki bila kupumzika. Tuangalie historia. Historia ikoje? Mwanzoni kabisa maroboti haya yanauzwa na kampuni hii ya Royal Q iliyopo China tokea 2017. Okay, kwa hiyo tokea 2017 kampuni walikuwa wanauza. Okay, ila mwaka huu April 2021 kampuni hii imeamua kufanya biashara ya mtandao baada ya kuona ndiyo biashara pekee inayoweza kupata chansi ya kuuza maroboti haya kwa wingi. Okay, kwa sababu mwanzoni kabisa mtu alikuwa akinunua roboti linamfanyia kazi yeye tu, hakukuwa na haja ya kumwambia mwenziwe ama hakukuwa na haja ya kumwambia jirani yake. Lakini baada ya kampuni kuona hivyo, wakaona kwamba wanakuwa hawapati chance ya kuuza maroboti yao kwa watu wengine. Sasa mwaka huu 2021 April, kampuni hii ndio imeamua kuingia katika biashara ya mtandao ili ipate nafasi ya kuuza maroboti haya kwa wingi sana. Sasa usalama ukoje? Wengi wetu tunataka tujue usalama wa pesa zetu ambazo tunazoziweka, kwa sababu online sasa hivi kuna uchafu mwingi sana unaendelea, watu wanapoteza pesa, watu hawajui pesa zao wanazipataje baada ya kuwekeza. Lakini katika Royal Q ni jambo rahisi sana. Okay, Royal Q usalama, jambo la kwanza kwamba Royal Q unatakiwa ufahamu kwamba haihifadhi pesa zako. Hakuna pesa ambayo utakayoiweka wewe katika Royal Q baada ya kununua robot. Okay? Kwa pesa zote kama ni mtaji wako, kama unataka kufanya chochote, basi fedha zote unaziweka kwenye wallet yako na utaweka katika wallet ya Binance ama wallet ya Huobi Exchange. Kikubwa tu ambacho kinatutia hamasa sasa hivi mwaka huu 2021 tunaona kwamba wallet ambayo inaongoza kwa ubora duniani Exchanger ya kwanza kabisa ni Binance. Unaweza ukaingia katika coinmarket.com ukaangalia hizi taarifa. Ya pili ambayo inaongoza kwa ubora ni Huobi Exchange. Kwa hiyo hizi ni wallet bora ambazo robot lako utaweza kuliunganisha. Lakini pia Royal Q itaruhusu kufanya spot and margin trading kwa kupitia secure API integration baina ya wallet na Royal Q platform. Okay, kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kuunganisha robot lako na ile wallet yako. Kwa hiyo utaliruhusu iliweze kuread, kusoma pamoja na kufanya hii trade, spot and margin trade. Okay, kwa hiyo pesa zako zimo ndani ya wallet yako, unaweza ukazitoa hapo hapo, ukaweka mtaji sasa hivi ukautoa hapo hapo. Yaani una uhuru wa kuweka hata milioni 10, milioni 20, milioni 100, kwa sababu pesa yako haumpi mtu, pesa yako ipo ndani ya wallet yako. Na ukijisikia kuitoa muda wote ule unaitoa. Hapa huwa inatupa hamasa kubwa sana ya kuweza kufanya kazi na maroboti haya kwa sababu everything zinaweka ndani ya wallet yangu. Okay? Sasa tutakuwa tufahamu kidogo kwa ufupi mambo yafuatayo. Kwamba utanunua roboti, roboti hili linauzwa kwa shilingi $100, na utanunua kwenye kampuni na roboti hili litakuja kuexpire baada ya mwaka mmoja kupita. Kwa hiyo kampuni inauza product na product zao ni wanauza hizi setting ambazo zitakazokusaidia wewe kwenda kufanya trade, ingawa tumezoea kuzita robot. Kwa hiyo jambo la pili, utaunganisha robot lako pamoja na Binance ama Huobi Exchanger na utaweka pesa kwenye wallet yako kuwa kama mtaji wako na robot atakuja kufanyia kazi. Lakini pia utanunua mafuta tu kwenye kampuni. Kwa hiyo kampuni baada ya kununua roboti, okay, kampuni watakuwa na kuuzia mafuta ili wao wapate fedha ya kuweza kuyafanyia maintenance maroboti haya. Lakini haya mafuta yanatumikaje? Tutaona hapo mbele kidogo, nitaeleza jinsi ya mafuta yanavyotumika. Lakini ni simple and easy to operate. Ni very simple na rahisi sana kutumia kwa sababu robot atakuzalishia faida kubwa sana pindi soko litakapopanda, na atastop kufanya kazi pindi soko likiwa chini bila kutumia mafuta. Kwa hiyo soko likiporomoka likishuka, manake robot huyu atatulia, hafanyi kazi. Okay, na asipofanya kazi manake mafuta hayaendi. Kwa hiyo matumizi ya mafuta yanatumikaje? Ni 20% tu ya faida unayotengeneza inakatwa indirect kwenye application yako. Inakuwa kivipi? Kampuni wameweka formula ambayo wanaita 8% 20% rule. Kwa hiyo ni 20% tu ya faida unayotengeneza inakatwa indirect kwenye application. Okay, kwa hiyo kama umetengeneza faida kwenye wallet yako, faida ile kampuni wao watataka kuichukua 20% ya faida ambayo uliotengeneza wewe. Kwa mfano umetengeza $100, okay, kwa hiyo ukitengeza $100 leo kama faida kwenye application yako, kampuni watataka kuchukua $20, okay, ambayo kulingana na faida ambayo wewe uliotengeneza. Okay, kwa hiyo watataka kuchukua $20, lakini kwa bahati mbaya hawawezi kutia mkono kwenye wallet yako ya Binance. Binance wamejipanga sana, hawana masihara. Hakuna mtu yote anaweza kusubutu kutoa pesa ambayo ilikuwemo ndani ya wallet yako. Kwa hiyo kampuni watachukua ile 20% indirectly, wataichukua kwenye mafuta. Kumbuka hapa wewe utakuwa na application mbili. Utakuwa kuna application ya Royal Q ambayo utakuwa unafanya maintenance ya hizo setting, lakini pia utakuwa na application ya Binance ambayo ndio itakuwa inahusika na ufanyaji kazi wa trading. Kwa hiyo ukiweka mafuta unaweka kwenye application ya Royal Q, okay? Kwa hiyo unapotengeneza faida kwenye Binance yako, Binance yako hii haiwezi kuchukuliwa ile 20% ya faida. 20% hii ya faida inachukuliwa kwenye mafuta. Kwa hiyo kama umeweka mafuta $50 utakuta yanapungua $20, zinabakia $30. Okay, kwa hiyo hapa najifunza kitu kimoja. Kumbe bwana, mafuta ambayo ulioyatia kwenye robot hayatakwenda mpaka wewe utakapotengeneza faida. Kama hujatengeneza faida yoyote ile, basi mafuta huwa hayaendi. Ukitengeneza tu faida kwenye wallet yako, basi na kule kwenye application ya Royal Q ndo mafuta kule yanakwenda kwa 20% kulingana na faida ambayo uliotengeneza wewe. Okay? Kwa hiyo mambo yapo kama hivyo. Natumai hapo umeelewa vizuri sana. Sasa tuangalie faida nyingine za haraka haraka. Ziko faida nyingi, lakini miongoni mwa faida hizo ni kama zifuatazo. Faida ni kuwa mtaji wako upo ndani ya wallet yako, kwa hiyo una uhuru wa kuweka pesa yoyote ile na hakuna kuomba withdraw, hamna, kwa sababu pesa tayari ipo ndani ya wallet yako. Labda ukitaka kuitoa, labda unaweza ukamtumia wakala ama ukatoa kupitia njia nyingine kama benki na vitu vingine mbalimbali, unaweza ukatoa tu.
Hakuna ku withdraw. Lakini pia market ikiwa nzuri, robot itakuzalishia faida kubwa sana. Okay, na robot anakuwa anafanya kazi ambayo kuifanya mwenyewe kwa muda wote, huwezi kuifanya mwenyewe kwa muda wote, kwa muda mwaka mzima. Okay, kama tunavyofahamu mambo haya ya kufanya trading, masoko yanakuwa yanapanda na kushuka. Wakati mwingine muda wote soko linaweza likapanda, muda wote soko linaweza likashuka. Kwa hiyo huwezi kujua muda gani utapanda, muda gani utashuka. Kwa hiyo inabidi wewe uwe macho wakati wote, na hii ni kazi ambayo huwezi kuifanya ukiwa macho wakati wote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuset tu robot akakufanyia hiyo kazi ambayo binafsi unataka kufanya. Lakini pia robot anafanywa maintenance na kampuni kila muda ili kuendana na application jinsi ilivyo, ni tofauti na maroboti ya kawaida. Okay? Kwa hiyo kuproduce hasara kwake ni very rare sana, kwa sababu faida ni yetu sote pamoja na kampuni. Kumbuka kwamba wewe ndio uliweka mtaji kwenye wallet yako, sio kampuni. Mtaji ni pesa zako wewe binafsi. Okay, ndio umeweka katika wallet yako, mtaji ule ukazalisha faida. Okay, faida ambayo imezalishwa katika wallet yako wewe binafsi. Sasa kumbuka faida hii ambayo uliozalisha wewe ni ya kwako wewe na kampuni pia itapata. Okay, wewe kwa mfano umepata $100, kampuni itapata $20, lakini $20 hii wanakata kule kwenye mafuta. Ukipata $1,000 kama faida, basi kampuni watapata $200. Okay, kwa hiyo hili ni jambo ambalo wewe na kampuni mnapata faida wote. Kwa hiyo kampuni wanajitahidi kufanya maintenance maroboti yao ili yaweze kukuzalishia wewe faida, manake faida unayoipata wewe katika wallet yako hiyo ni faida ya kwenu wote, wewe pamoja na kampuni. Okay, na faida hiyo wao wanachukua kwa ajili ya kufanya maintenance na mambo mbalimbali ya kuweza wao kuboresha system zao ziweze kufanya vizuri katika soko la sasa. Okay? Yeah, kwa hiyo karibu jifunze nasi jinsi ya kuzalisha faida kwa pamoja. Na robot hili utanunua kwa shilingi $100 tu, na $100 yako hii itarudi kwa sababu utakuwa unazalisha faida na faida yako kampuni watakuwa wanachukua asilimia ndogo tu ambayo ni 20% tu peke yake. Kumbuka kwamba ni ngumu sana kuweza kumpata mtu akakufanyia trade kwa kumpa $100 tu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Wewe umtafute mtu umwambie bana, shika $100, naomba nisaidie kufanya trade, lakini usilale usiku na mchana, wewe anakufanyia trade kwa kipindi cha mwaka mzima. Hicho kitu ni kigumu sana, hakuna anayeweza, lakini kupitia system hii robot hili basi litaweza kukufanyia kwa sababu huwa halichoki na unalikomandi tu na vitu kama hivyo. Sasa jinsi ya kuanza, naomba uwasiliane na mtu ambaye aliyekutumia hii video, atakueleza utaratibu wa kuanza kwa usalama zaidi, kwa sababu zipo applications za Royal Q ambazo ni feki. Okay, kwa hiyo nakusihi usijaribu kuingia mwenyewe kwenda kutafuta application ukaidownload, huenda ukapata matatizo kwa kuwa scammed. Okay, lakini zipo ambazo ni really, ili uweze kupata application ya really, basi the better way ni wewe kujiunga kwa kupitia linki ya mhusika ambaye aliyekutumia hii video. Okay? Kwa hiyo tuangalie kuna faida mbili hapa ambazo wewe utaweza kunufaika nazo. Kuna faida ya kwanza ambayo robot itakusaidia kufanya trade katika wallet yako, lakini pia kampuni wameona ili waweze kuuza maroboti haya kwa wingi, wakaingia pia katika kubuild team, okay, kutengeneza team ama kushirikisha watu. Okay, unapomshirikisha mwenzio ukampa hii habari na yeye akanunua roboti, basi wewe utapata faida ama utapata bonus, okay, nyingine za ziada ukiacha hata kama hujafanya trade. Okay, wamefanya hivyo ili maroboti yao yaweze kuuzika kwa wingi, na taarifa hii sambae kila sehemu, wao waweze kupata faida na watu wengine waweze kupata faida. Kiubora zaidi ni kwamba jambo hili ni watu wengi sana wana kiu nalo. Okay, ukimpata mtu ambaye anafanya trade mwenyewe manual inakuwa tabu. Anapata tabu sana kwa sababu anakuwa haujui soko, wakati mwingine soko linampita anashindwa kutengeneza pesa na vitu vya namna hiyo. Okay, lakini hapa mambo atakuwa mazuri kwa sababu ataweza kufikia ndoto zake kwa urahisi sana.